Habari gani mwana michezo popote pale ulipo nchini Tanzania, hii hapa ni B Sports. Hakikisha tu kwamba una subscribe katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Haya, utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, hii hapa update ni kukuletea haya matokeo ambayo Wydad alikuwa amekutana na mwamba kutoka Tanzania. Namzungumzia mnyama Simba baada ya kupoteza alama tatu muhimu sana ambazo alikuwa anazihitaji kuzipata. Sasa nikusomee kwanza lineup ya kikosi kabla hatujaenda mbali, kikosi ambacho kimepoteza pointi muhimu. E bana, namba 1 alikuwepo Ayubu, namba 2 Nonga Chemaron, Hussein Kapombe, Inonga Kanuti, Tibazonkiza, Onana, Kibu na Bareke. Katika sabu kulikuwa na Ali, kulikuwa na Duchu, kulikuwa na Israel, kulikuwa na Lucas, kulikuwa na Hamisi Chama, Mzamiru Fili na Kennedy Juma. E bana, hii hapa ilikuwa ndo kikosi ambayo ilikuwa imeenda huko Morocco katika kuzisaka pointi tatu za muhimu. Lakini mambo yamekuwa tofauti sana, wameweza kucheza vizuri vipindi vyote viwili, lakini kipindi cha pili mwishoni kabisa katika dakika za nyongeza hapo ndipo Simba wameweza kuruhusu bao ambalo limewagharimu sana na mlima umekuwa ni mkubwa katika kundi. Sasa wao ni wa mwisho. Sasa mambo yamekuwa mengi sana mara baada ya kutokea hii hapa mechi mara kwa sababu kocha wa Wydad pia alikuwa ameshapewa mechi kama ya mwisho, kama asingeweza kushinda mechi hii hapa alikuwa anafunganishwa virago vyake na kuondoka. Lakini pia hii hapa imewapa shida Simba kwa kuwa wa mwisho katika kundi, kwa sababu atakuwa na mlima mkubwa, analazimika mechi zote zilizobaki ashinde ili kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo finali. Endelea kuwa nasi katika kuhakikisha tu kwamba una subscribe katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare, utakuwa umeenda kinoma noma sana, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification tunapokuwa tunakuletea habari za michezo kama hizi hapa. Hii ni B Sports, bye bye.